Wangu,
Unasema? Niambie.
nina maongezi na wewe.
Umeanza.
Sasa nimeanza vipi? Utakuwa uamke unisikilize, nataka kukuambia nini?
Mimi nachoka mke wangu, nachoka. Yaani siku kama leo nikilala mimi kidogo kwangu afueni.
Sasa wewe kila siku unachoka, kila siku humu ndani ukirudi kazini unachoka. Unachoka unafanya kazi gani?
Tangu kazi zangu mimi ngumu, napiga hesabu nyingi, vitu vinaniuma, nigombane na watu huko kuwalipa pesa, kufanya nini. Kwa famasi yao nachoka kutunza watu, kuzicontrol mtihani.
Mimi nataka haki yangu ya ndoa.
Sasa mke wangu, mimi najitahidi katika haki yako ya ndoa, mimi nakupa, lakini ndio hivyo nashindwa. Sijui hata nitumie dawa gani mimi niweze kufanikishia hili swala lako.
Mimi leo sikuelewi, nataka unipe haki yangu ya ndoa.
Sasa mke wangu, kwa mpango gani mkubwa sana? Mimi kila ninapojitahidi kwako, eh?
Kila siku mume wangu ukirudi humu ndani umechoka, eh? Mimi tendo langu la ndoa unanifanyia lini?
Hapana mke wangu, mimi kila ninapojitahidi kukupa haki yako ya ndoa mke wangu, nashindwa, sijui na yani sijui ni nini imenikuta au ni jini gani imenikamata mimi. Eh? Mimi mwenyewe sipendi kuwa hivi mke wangu. Mimi nishangaika kila kona, nishangaika kila waganga, ila sijui niseme ni malaya mimi.
Usiseme hivyo mume wangu. Wewe kila siku utanipa mimi haki yangu ya ndoa lini? Uone, yaani uone mimi nilivyo. Umenichukua kwetu, umenioa kwetu, nimenilipa. Angalia sasa hivi nilivyokonda kwa mawazo. Wewe umenioa humu ndani, mimi nije nikae nikupikie, nioshe vyombo, nikufulie. Umenioa humu ndani nije nikae hivyo. Umenioa humu ndani nije nipate kitu kimoja tu. Unipe haki yangu ya ndoa nizae. Sio vitu vingine. Vitu vingine mimi havinihusu. Kama umenishinda naomba unipe talaka yangu niondoke zangu kwetu kabisa, nimechoka.
Mke wangu nisikilize basi kwanza, hebu nisikilize, sawa? Mimi nishatumia kila aina ya dawa kwako ili niweze kukupa haki yako ya ndoa, nithibitishe ufikishe kileleni. Lakini wapi? Mimi nafanya nini? Vitu vingine mipango ya Mwenyezi Mungu bana, mke wangu, eh? Alafu vitu vingine nitakuwa ni stiri mimi mumeo. Kila kitu ni majaliwa.
Hamna, wewe kila kitu unasingizia Mwenyezi Mungu. Hakuna vitu vingine, sio mipango ya Mwenyezi Mungu. Vitu vingine wewe mwenyewe unajiendekeza. Mimi nataka leo haki yangu ya ndoa, utake usitake utanipa.
Basi sawa. Nijaribu labda kutumia dawa zingine, labda naweza nikakufanikishia jambo lako. Maana kila ninapokuambia na uniamini, sio sikupendi, lakini najitahidi mimi mtoto wa watu kukupa haki yako ya ndoa, kukupa nyumba, lakini wapi?
Wewe kama umenichoka basi nipe talaka yangu niondoke zangu kwetu. Wewe umenioa humu ndani, mimi nije nikae nikupikie ule. Mimi nataka unipe haki yangu ya ndoa. Kama hutaki mimi naondoka zangu kwetu, nipe talaka yangu.
Nisikize vizuri, sawa mke wangu. Usilie sasa, unalia nini sasa? Eh? Mimi mke wangu umekuwa mzuri kabisa jamani, hebu muangalie. Eh? Rangi ya mtume from Dubai. Kweli kabisa. Mimi nitakupa haki yako. Sawa. Sawa mpenzi. Usinune. Umeelewa? Umeelewa mpenzi wangu? Usinune bwana.
Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu, nimewakimbia yani hapa niko sina hata mia mkononi.
Haya dadangu, lakini mimi nimeona nije nikusalimie dadangu, maana sijakusalimia muda. Sema nikamsalimie dadangu.
Haya, karibu.
Lakini dadangu, yote tisa, na matatizo kwenye ndoa yangu. Na matatizo hayo dadangu, ni shemeji yako, hakuna mtu mwingine.
Kuna nini tena?
Ah, wewe acha. Yaani unaweza ukaishi kwenye ndoa dadangu, ukasema huyu anaishi anapata vitu vyote, lakini kuna kitu kimoja ukikosa, ile inakuwa sio ndoa. Matatizo.
Matatizo gani tena jamani? Mtu unapendeza, unanawiri. Haya, niambie hayo matatizo.
Hapana dadangu, shemeji yako tu. Kuna kitu ambacho mimi hanitimizii binafsi. Haswa kitu hicho ni kikubwa sana katika ndoa.
Hebu subiri kwanza. Kitu gani?
Anipe haki yangu ya ndoa.
Mungu wangu. Wewe hivi uko unachokisema nakisikia mimi katika masikio yangu au mbona ghafla?
Kweli dadangu, mimi laiti ningekuwa najua ana matatizo hayo, nisingeolewa naye, nisingeolewa kabisa.
Yaani nakusikitikia sana mdogo wangu ulivyokuwa mzuri hivyo, na yule bwana anaonekana handsome.
Dadangu, na matatizo makubwa, ndio maana nikaja kwako dati, unipe ushauri.
Cha kukusaidia, maana hapo hata kama asimehangaike hawezi kufanya hiko kitu. Sikia nikwambie mdogo wangu, wewe ni mzuri, si unaelewa?
Ambaye ukitoka na hapa ukienda hapo barabarani tu watu wengi tu wanakuangalia wewe. Cha kukushauri, tafuta bwana. Unaniona mimi dadako? Sijakaa tu kukwambia, lakini mwenyewe mume wangu anitoshelezi vile vile. Si unaelewa? Mimi mwenyewe nina kidumu changu pembeni. Na ndio maana mwenzako sihuzuniki sana kuhusu mapenzi. Upo? Na wewe pambana upate kingine cha pembeni, usiganganie tu kitu kimoja.
Lakini Auntie, nampenda mume wangu, nampenda sana. Nitaanzaje kumchiti mume wangu?
Huyu vipi? Wewe unampenda mtu ambaye hakufikishi, hakushawishi kwa lolote. Unampendaje mtu wa namna hiyo? Shida zako zinaisha wapi? Cha kukushauri, tafuta bwana wa pembeni, udugu wangu. Ah, hiyo ndo habari ya mjini, upo? Sasa kama unang'ang'ania sehemu moja ambayo utakuwa chizi, nikwambie tu. Vitu hivyo vinaenda, mwisho wa siku unaona mavichaa wengine hata sio hivyo zinawazidia, upo? Mimi nakupenda sana na ndio maana nakupa ushauri huu hapo, tafuta mtu mwingine uondoe hizo stress za kichwani. Mwisho wa siku uwe mwewe.
Basi nipe muda nitafanyia kazi ushauri wako.
Wewe sio muda tufanye hivyo.
Kwa hiyo baby,
Niambie baby.
yaani leo nimeenjoy, umenifurahisha sana. Sijawahi kufurahishwa namna hii.
Kwa hiyo leo umeenjoy.
Ah, leo nimeenjoy. Yaani sijawahi kuenjoy namna hii. Unajua leo nimeenjoy. Umenipa zile raha, mahaba yani. Mume wangu tangia nioe hajawahi kunipa tendo la ndoa hata siku moja, lakini wewe umenifikisha katika kina kirefu.
Wewe, ngoja. Ina maana kwamba yani wewe mume wako tangia kuoe hamjawahi kufanya chochote?
Hajawahi kunipa tendo la ndoa hata siku moja, ila wewe umenipa raha sana.
Kwa hiyo baby, ina maana yule mmeo yule, yani shughuli hamna.
Nakwambiaje? Hivi aya.
Jogoo hapandi mtungi.
Sasa bibi, mimi naweza nikakudanganya namna hiyo? Yule baby hajawahi kunipa tendo la ndoa. Hajawahi, yani ukimwambia ananifokea, ananifanyia vitimbi vya kila aina. Sasa mimi nataka niondoke nyumbani ili mradi nikafanya vitimbi, anipe talaka yangu, niachane naye nije niishi na wewe. Siwezi kuishi na mwanaume ambaye anipe tendo la ndoa.
Sasa sikiza nikwambie sasa baby, sawa? Wewe usio na wasiwasi. Ukitaka muda wowote kwangu unapafahamu, njoo hapa. Yaani ukijisikia vyovyote wewe njoo tu. Mimi nitakuhudumia.
Nimefurahi kusikia maneno kama hayo jamani, mpenzi wangu.
Sawa? Alafu mtoto kama wewe mzuri, ina maana anashindwa kukuhudumia kweli?
Ndio hivyo, kuna wanaume wengine utaweza ukamwona mwanaume kumbe gumegume, hana maana. Basi wewe tuondoke.
Basi poa.
Ah, kwa hiyo sasa.
Wewe Shwena. Sogea. Unatoka wapi?
Wewe ulitaka nitoke wapi?
Kwa mimi sina haki kukuuliza wewe unatoka wapi. Mimi mumeo. Au umejioa wewe?
Ingekuwa ni mume wangu wewe ungekuwa unajua wajibu wangu ndani ya nyumba ninachotaka.
Wajibu gani? Wajibu gani?
Wajibu wako wewe ungekuwa unajua nini ninachotaka. Sikia nikwambie.
Hatua gani siku hizi, si ndio?
Wewe umeshindwa kunitimizia ambacho ninachokitaka humu ndani. Sasa wacha nikakitafute nje.
Wewe kipi ambacho hujakutimiziwa? Hapa hujakutimiziwa kipi? Yaani kipi yani? Kula unakula vizuri, unavaa vizuri, losheni nzuri unapaka, lolote unalotaka mimi nakupatia. Lipi kipi ambacho sijakupatia?
Sawa, unatimiza, ila kitu hichi kimoja kama ambacho kinaitwa mwanaume wewe huwezi kutimiza na hauna. Na mimi umeshindwa kunitimizia sikipati.
Kipi?
Nataka tendo langu la ndoa.
Lakini mke wangu, vitu vingine ni stara, sawa? Haipaswi kuongea mbele ya watu.
Lakini nini? Lakini nini? Wewe umeshindwa kunitimizia humu ndani ninachotaka mimi. Nimekwambiaje, chagua haya mambo mawili. Unipe talaka yangu au kila mmoja achukue 50 zake.
Mimi kukuacha siwezi.
Yaani kukuacha siwezi kwa sababu za kipuuzi. Siwezi.
Eh, huwezi kuniacha. Basi kama huwezi kuniacha, nataka nifanye ambacho mimi nachotaka, nataka unipe tendo langu la ndoa.
Siwezi.
La sivyo unipe talaka yangu niondoke. Nimekuchoka.
Shufaina, wewe Shufaina.